Yani mwenzako mi, sometimes mi, akili yangu mi inakwendaga lesi, najikuta nimekosa sorry. Yani mwenzako mi, sometimes mi, akili yangu mi inapataga hungry, najikuta nimekosa sorry. Ni wimbo ulioimbwa na mwanamuziki Godfrey Steven ambaye ni mtunzi na mwimbaji, na katika wimbo huu unaojulikana kwa jina la Sorry au Msamaha, nimekuletea mambo manne, ambapo katika mambo haya natumai yatakusaidia. Karibu sana. Makundi pamoja na hasira, stresi na mambo mengine kama hayo yamekuwa ni sababu ya watu wengi sana kugombana, kutopatana. Inawezekana marafiki kwa marafiki, majirani kwa majirani, wanandoa kwa wanandoa, mke na mme, mzazi na mtoto, watu mbalimbali. Lakini katika kuweza kulumbana kutokana na hayo yote, basi sababu kubwa katika hayo imekuwa ni kukosekana kwa kitu kinachoitwa msamaha. Kwa hiyo leo hii nataka nikujuze kitu kimoja, ya kwamba kamwe kwenye maisha yako neno msamaha lisiondoke pindi unapokosana na rafiki yako, unapokosana na jirani yako, mtu yoyote kwenye maisha yako. Pindi unapoona umekosa, omba msamaha. Pindi unapoona kuwa umekosewa, yule aliyekukosea endapo kama hatagundua ya kwamba kuna kitu kinachoitwa msamaha, lakini kwenye ufahamu wako kuna kitu kinachoitwa msamaha, haijalishi umekosewa, basi usione ugumu kwenda kuomba msamaha, japokuwa ni vigumu, lakini ni vyema. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mathayo, heri wenye rehema, kwa maana wao watapata rehema. Kwa hiyo neno msamaha kamwe lisiondoke katika ufahamu wako. Lakini pia makundi yanaweza kuwa sababu ya wewe kumkosa mwenzako. Kamwe usiruhusu, usipende sana kuwa mtu mwenye makundi makundi yasiyofaa. Makundi ni muhimu, lakini angalia makundi unayoyaendea ni makundi ambayo yatakujenga kwa namna gani. Makundi mengine yanaweza kuwa ni sababu ya wewe kukutoa, kukutenga na watu wa muhimu sana kwenye maisha yako. Kwani haya yapo, wapo watu kupitia makundi wamejikuta kijitenga na watu ambao wamebeba hatima za maisha yao. Kwa hiyo angalia makundi ulionayo ni makundi ambayo yatakupeleka au yatakushusha. Ni jambo la msingi sana. Wakati mwingine hasira, Biblia inasema hasira inapokupata kamwe jua lisikuchwe bado unayo hasira. Tangu asubuhi mpaka jioni unakuwa na hasira. Sio vibaya kuwa na hasira, maana unaweza kuwa na hasira, lakini hasira yako isikae kwa muda mrefu. Kamwe ichukue muda mfupi ndipo iweze kuondoka. Msihi Roho Mtakatifu akusaidie na hasira yako itaweza kutoka. Lakini wakati mwingine stress, unaweza kuwa na stress, wakati mwingine zikakufanya ukamjibu mwenzako vibaya. Kwa hiyo kamwe pindi unapoona umemkosea mwenzako, neno msamaha lisiondoke. Mungu akubariki sana. Ni mimi msimuliaji wako Jovin Chaffu. Karibu sana na usiache kusubscribe.